Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tuko katika nyakati ambazo ulimwengu mzima unasikia mara kwa mara habari za vifo. Leo hii haipiti siku mbili tatu bila kumsikia fulani tunamfahamu amefariki. Na tunafahamu kwa sababu gani? Kutokana na janga ambalo linatuandama au limetukumba ulimwengu wote. Lakini pamoja na kuwa na hali hiyo ya kupokea habari ya kifo mara kwa mara kwenye kipindi hiki, bado tunakuwa wazito, bado tunakuwa na changamoto za kupokea taarifa ya kifo. Hii ni kwa sababu gani? Sababu kifo hakizuiliki. Kifo hakifurahishi. Na kifo inabaki bado kuwa ni fumbo kwetu sisi wanadamu. Hata kama umetoka kuzika ndugu yako jana na juzi na juzi, lakini bado kila msiba unaopata unaopokea katika hali mpya kabisa na maumivu na uchungu ambao hauwezi kufananisha na mwingine. Kwa nafasi hii ya leo, kwa ajili ya mpendwa wetu John Liveti, kwa wengi tulimfahamu, wengi tulifanya naye kazi, wengi tulishirikiana naye kama muumini mwenzetu, kama mwanajamii mwenzetu. Kila mmoja anao uchungu, anayo mahangaiko ambayo yanamgusa kwa nafasi hii. Nianze kwanza kwa kutoa pole kwa familia yake, mke wake, dada yetu mdogo wangu Felista, na watoto wengine vile vile watu wanaosikia katika wasifu ambao walisema mara ya kwanza kule Goba, ndugu zake kwa namna pekee Padri Libongi anayetuongozea ibada hii ya misa takatifu, mapadri ambao tulimfahamu sana John, tulifanya naye kazi sana, watawa walioko hapa, waimbaji wenzake, na kwa wakati fulani alikuwa kiongozi wetu wa waimbaji, kwa makamu mwenyekiti, na sisi waumini wote hapa Magomeni na mahali pengine, tunawatakieni pole sana kwa msiba huu wa ndugu yetu John Liveti. Ndugu zangu, tukikumbuka maneno ambayo huwa tunayasema wakati wa ibada ya maziko na tukiyatafakari kwa kina, tunajikuta tunapata nguvu, tunapata faraja, tunapata matumaini hata katika hali ngumu ya kupokea msiba unaotufikia. Wakati wa maziko huwa tunasema maneno haya mahali fulani: Mungu tukumbushe kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na hatujui tutakufa lini. Maneno ambayo yananuia kutukumbusha ukweli juu ya kifo, yananuia kutufanya tukubali ukweli juu ya fumbo la kifo. Na kwenye moja ya sala za utangulizi inasema kwamba tunajua kwamba lazima Kwa sababu tuliahidiwa uzima wa milele. Sawa, tutahuzunika, tutasononeka, tutakuwa na machungu kwamba tutakufa, lakini tunapata furaha, tunapata faraja kwa sababu tumeahidiwa uzima wa milele. Na hili ndilo ambalo linapaswa litupatie nguvu, litupatie matumaini. Wanafamilia, kwa namna pekee mtiwe nguvu na hili kwamba tumeahidiwa uzima wa milele. Masomo ambayo tumeyasikia leo hii yanatuelezea au yanatupa faraja hiyo, kuona kwamba kifo si kupotea, kifo si mwisho, bali kifo ni njia ya kuufikia huo uzima wa milele. Mtume Paulo anapowaandikia Wathesalonike anaongea vile vile na sisi tulioko hapa kanisani kwamba tusihuzunike kama watu wasiokuwa na imani. Ni kweli John amefariki, yuko mbele yetu amelala, lakini tusihuzunike. Maanake tunaweza tukahuzunika, tukaumia, tukasikia uchungu, lakini tusifanye uchungu huo kama tusiokuwa na matumaini. Na hiyo ndilo ambalo litatupa nguvu ya kuweza hata katika huzuni hiyo kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu, kuendelea kuona utukufu wake, kuendelea kuungana naye. Manake tunaalikwa kuwa tayari kuyaona mapenzi ya Mungu hata katika hali ngumu namna hii, na kumwambia kama alivyosema Ayubu, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Kristo anapotuahidia uzima wa milele, anatuelezea au anatuambia ni namna gani tunapokea huo uzima wa milele. Maana si kwamba kitu ambacho kinakuja tu hivi hivi bwerere, sio kitu ambacho kinakuja bure bure bila kukifanyia kazi. Yeye aniaminie ajapokufa atakuwa anaishi. Kumbe ipo njia ambayo tunapaswa kuifuata ili tukio hili au fumbo hili la kifo linapotugusa liweze kupokeleka katika hali ya matumaini, katika hali ya amani, bila kuwa na uoga. Imani thabiti, imani isiyoyumba yumba, imani katika Kristo mfufuka. Na tunaposema kumwamini Kristo, maana yake ni nini? Tuangalie mambo matatu. Kumwamini Kristo maana yake umemkiri Kristo kwa mdomo wako, umemkubali Kristo. Na unapomkubali Kristo, maana yake unamkubali Mungu ambaye anafunuliwa katika nafsi hiyo ya Kristo. Kwa kumkiri Kristo kuna kudai au kuna kutaka wewe kujichunguza katika imani yako kwa Mungu. Mungu ana nafasi gani katika maisha yako? Katika mwenendo wako wote wa maisha, Mungu ana nafasi gani? Je, amepewa nafasi ya kwanza? La pili, kumwamini Kristo manake umeyasikia mafundisho yake na umeyakiri, umeyakubali. La tatu, kumwamini Kristo kunaonekana pale Tunapokuwa tayari kuifuata njia yake, kuifuata njia yake, njia yake ya msalaba, kuwa tayari kumuigiza yeye, kujifananisha na yeye, ili kwa njia yake hiyo, yeye ambaye mwenyewe amejisema katika Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6 kwa mimi ni kweli, njia na uzima, tuweze kufika kwa Baba. Hilo ndilo ambalo linapaswa kuwa ni kazi yetu na wajibu wetu sisi wa kujikumbusha kila siku kwamba imani yangu kwa Kristo iko wapi. Na katika ustahimilivu, katika udumifu, katika imani hiyo ndipo ambapo tunahakikishiwa au tunaahidiwa huo uzima wa milele. Na hapa basi ndipo tunapaswa kuona kwamba maisha yetu hapa duniani yanatupa wajibu wa kufanya. Si tu kwamba basi umebatizwa basi utaenda utapata uzima wa milele, kwamba kuna kazi ya kufanya, kuna kazi ya kushuhudia iko ulichokiamini, kuna kazi ya kukidhihirisha, kukionyesha iko ulichokiamini, kuna kazi ya kuwafanya watu waweze kumuona huyo unamwamini kwamba anatamalaki, kwamba anaadhimishwa, kwamba amestawi katika maisha yako, kwa sababu unafanya, unaonesha, unadhihirisha, na watu wanaweza kushuhudia kweli hayo unayoyasema, unayoyakiri umeyafanya. Ndugu zangu, tukiyatafakari maisha ya mpendwa wetu John Liveti, tunacho ambacho tunaweza kukiona kwake kama urithi anaotuachia. Yeye sasa amelala. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha yake takribani miaka 46. Upo urithi ambao ametuachia. Wengi tunamkumbuka na ule msemo wake, mimi ni mdogo kuliko nini? Tunamalizia mwisho falsafa ya ufagio. John aliishi hivyo. John alikuwa mnyenyekevu kweli. Ndugu zangu, wito wa mapadri hivi kuja kanisani hapa walione kitu fulani ndani yake. Nilikuwa nawaambia watumishi wa altare wakati tunajiandaa na misa kule, kuna mapadri wengi, nikawaambia hivi, nyie vijana ishini vizuri na watu. Hii si bahati mbaya. Angalia masista waliokuja kwenye ibada hii, si bahati mbaya, kwa sababu waliona huo unyenyekevu, waliuona huo udogo wa nani? Wa John. John kwa kufanya naye vipindi, hata kwa unasikiza vipindi ambavyo anaviongoza, unasikia, unakiona kile ambacho anakitamka. Na mtu akiwa na uwezo wa kuweza kufanya uweze kuhisi kitu hicho, maanake kwamba huyu mtu anakuwa hafanyi kwa maigizo, anafanya kitu ambacho anakiamini, anafanya kitu ambacho anataka hata watu wengine waweze kuona kutoka kwake na pengine kuiga kutoka kwake. Paji la unyenyekevu kwetu wengi ni mtihani. Paji la kujishusha kwa ajili ya kuwafanya wengine waweze kuinuka, wengi wetu kwetu sisi ni mtihani. Soma waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 8 aya ya 7 hadi ya 9, nasema maneno haya kwamba Kristo ingawa alikuwa ni tajiri, Kristo ingawa alikuwa na utukufu, alijifanya kuwa maskini, alijifanya kuwa wa chini kabisa, ili katika umaskini wake au katika namna yake kujishusha atufanye sisi tuliokuwa maskini tuweze kuwa matajiri. Na hii Walikuwa dhaifu, wale ambao walikuwa hawawezi, waweze kutimilika katika utajiri aliokuwa nao. Na hili ndilo ambalo, ndugu zangu, linatakiwa kwetu sisi katika utumishi wetu mahali popote pale. Na ndipo ambapo tunaona umuhimu wa paji hili la unyenyekevu katika utumishi wowote ule. Mmoja anapokosa kuwa mnyenyekevu, mmoja anapokosa kuwa na hiyo hali ya kujisikia mdogo kwa wengine ili kuweza kumsaidia, hawezi akapanda au hawezi akamsaidia huyo anayemhudumia. Mama mwenye mtoto mdogo wakati mwingine anadiriki hata kucheza michezo ya kitoto na mwanaye ili taratibu aweze kumuinua, aweze kumng'arisha, aweze kumfanya aweze kukomaa zaidi. Akae naye kama ajisikie kwamba yeye yuko katika leo vya utu uzima. Anafanya vitu vingine siku vya kitoto kabisa. Lakini kwa sababu gani? Anajua kwamba hapa kuna kitu anachokilelea ndani mwake, huyu mtoto anayekuwa, ili mwishoni aweze kufika katika ukamilifu. Ndugu zangu, sisi tujifunze au tuchote hili katika maisha ya ndugu yetu John Liveti. John Liveti ameonyesha kweli imani yake ameiadhimisha kwa matendo na maisha yake. Imani yake katika Kristo, ameonyesha kweli kwamba amejifananisha na Kristo kwa kujiita au kwa kutamani kuwa mdogo kuliko wadogo wote. John alikuwa anaheshimu na anathamini kila mtu. Alikuwa ni kiungo kizuri sana. Tumaini Media najua wamepoteza mtu mmoja muhimu sana. John alikuwa ni kiungo kizuri kati ya kanisa na hata jamii. Wana Tumaini Media, mchote hilo kutoka kwake. Kwa sababu gani alifanikiwa hilo? Ni kwa sababu aliishi hilo alilokuwa anapenda kulisema, mimi ni mdogo kuliko wadogo wote. Tujifunze unyenyekevu wake. Nakumbuka baada ya taarifa zake za kifo kuwa zimeanza kuenea, tulikuwa kwenda kwenye mitandao ya kijamii, nilikuwa nazungumza zaidi ni hilo la yeye kuwa mtu ambaye alikuwa down to earth. Alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuonekana kwa kawaida. Jambo la pili ambalo ningependa niwashirikishe katika maisha yake na tujifunze, la pili na la mwisho ambalo ningependa niwashirikishe ni juhudi yake na bidii yake katika kutumikia. Yule ametumikia mpaka dakika za mwisho kuelekea kifo chake. Jumamosi ambayo alienda kulazwa hospitali, alikuwa anaenda kwenye mahafali yake, maana yake kwamba alikuwa anajiamini bado ana nguvu. Lakini basi kumbe ndio alikuwa anaelekea mwishoni. Wiki kadhaa zilizopita wakati tunafanya maziko ya marehemu Padri Boyo kule Pugu, alikuwepo, unamuona anakazana. Sawa, ulikuwa unaona afya yake inaonekana iko sawa sawa, lakini unamuona anakazana, alikuwa anapambana, anafanya kazi mpaka dakika ya mwisho. Huu ni urithi mwingine ambao John anatuachia, ndugu zangu. Sina maana kwamba ukiwa unajisikia mdhaifu basi usitafute nafasi za kupumzika. Pumzika, lakini usijidekeze sana katika utumishi, katika ufanyaji wa kazi. Shindwa kabisa, basi tupumzike, tuweze kuachia wengine wafanye. Alikuwa na bidii kweli kweli. Alikuwa na juhudi sana katika utendaji wake wa kazi. Aliipenda kazi yake. Wanasema kwa Kiingereza alikuwa na passion na kazi yake ya utangazaji. Tulipokee hilo kama urithi ambao anatupatia. Lakini kama nilivyosema, alifanikiwa katika hayo yote, aliweza kushamiri katika hayo ni kwa sababu tu aliamini kile ambacho ni falsafa ya maisha yake, kujisikia mdogo kati ya wadogo wote. Tujifunze katika maisha yake.
Tafsiri imani yetu, ndugu zangu. Imani tunayokiri tuitafsiri katika maisha yetu, katika matendo yetu ya kila siku, katika maisha yetu ya kila siku. Tuoneshe watu kile ambacho tunachokiamini kina maana gani kupitia matendo yetu ya kila siku. Tutakuwa hai, ndugu zangu, katika Kristo kama tukiwa tayari kuadhimisha au kumwadhimisha Kristo katika maisha yetu. Tuendelee kumwombea mpendwa wetu, tuendelee kujiweka chini ya uongozi wa Mwenyezi Mungu ili daima yeye aendelee kustawi ndani ya maisha yetu, daima yeye aadhimishwe katika maisha yetu, daima katika udogo wetu, katika unyenyekevu wetu, Mwenyezi Mungu azidi kuonekana kupitia maisha yetu na matendo yetu ya kila siku. Raha ya milele umpe, e Bwana, apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu